Tukipata jumbe nyingi ya kwamba ibada zetu zinakuwa za baraka kwa wengi. Kwa hivyo watazamaji wetu pamoja na wale wamehudhuria kwenye ibada, tuko kwa mtandao live, na kwa hivyo ninataka nikuhakikishie ya kwamba utabarikiwa. Ukienda kwa Facebook, utakapotaka kututafuta, andika tu pale Full Gospel Churches of Kenya Liavo, ama uandike Paradise Chapel. Kanisa letu linaitwa Paradise Chapel Full Gospel Churches of Kenya Liavo. Ukiweka tu hiyo unatupata, tuko live na unatufuatilia, na tunakuhakikishia pamoja na wale ambao wako live kanisani, utabarikiwa pamoja na sisi. Asanteni, karibuni. Asubuhi ya mchana wa leo nilipokuwa nikiomba Mungu na nikimuuliza niseme nini, Bwana akanipa ujumbe, na ndio ningependa tuweze kuzungumza asubuhi ya leo pamoja na wewe. Kichwa cha ujumbe ama maneno ambayo ninataka kuyazungumzia ni kuhusu the guaranteed protection, ama ulinzi ulio wa uhakika. Wapendwa, kama kuna kitu watu katika ulimwengu wanatafuta ni kitu kinaitwa ulinzi, ama mtu asikie ana usalama katika maisha yake. Hasa ukiangalia wale watu ambao ni wakubwa na wale watu ambao maybe wamebahatika na wametajirika, utagundua kama kuna kitu wanatafuta sana ni kitu kinaitwa usalama ama ulinzi. Utagundua viongozi hata wale ambao ni wa taifa letu, utagundua wana watu wanaitwa mabodyguards, utagundua wako na maaskari, na wale watu ambao pia ni matajiri, utagundua ya kwamba ukienda manyumbani mwao utagundua wako na fence imewekwa mpaka stima kule juu, imewekwa hata ubwa unaandikiwa ubwa hatari, na hii yote ni kwa ajili ya kujitakia usalama na ulinzi. Lakini asubuhi ya mchana wa leo ninataka nikuletee ulinzi ulio na uhakika, maana watchman anaweza kulala, askari anaweza kusinzia, ubwa kali inaweza rushiwa kitu na ikakosa kukulinda tena. Lakini wapendwa, tunao ulinzi ambao tumehakikishiwa, na hasa sisi ambaye tumeokoka. Wapendwa, dada yangu na ndugu yangu, hauna sababu yote ya kutahayarika, lakini una sababu ya kukaa kwa utulivu na kwa amani, kwa sababu tunao ulinzi ambao unaotoka mbingu kwa Bwana wetu katika jina la Kristo Yesu. Hivyo ninazungumzia kuhusu the guaranteed protection, maana kuna usalama mwingine, kuna ulinzi mwingine ambao it's not guaranteed, hauna uhakika. Maana watchman anaweza kusinzia, askari pia hata naye ni mtu anaweza kusinzia, lakini wapendwa, tunaye Mungu ambaye ni mlinzi wa Israeli, ambaye kwa wale wanayempenda yeye ni mlinzi wao. Na kwa hivyo mtu wa Mungu haupaswi kuwa na hofu kwa sababu ya lolote lile, kwa sababu tunaye ulinzi katika jina la Yesu Kristo. Nataka ukiwa na Biblia yako utasoma pamoja nami katika kitabu cha John, Yohana, mlango wake ni wa 17. Nitasoma mistari yake michache ya 9 na 12, na nitasoma mstari wake wa 15 na 16. Yohana mlango wake ni wa 17, tasoma aya yake ya kuanzia 9 na 12, na hatimaye nitaruka mstari wa 15 na 16. Biblia inasema hivi: mimi nawaombea hao, siuombei ulimwengu, bali hao ulionipa, kwa kuwa hao ni wako, na wote walio wangu ni wako, Na walio wako ni wangu, nami nitawatukuza, nimekutukuza ndani yao. Mstari wa 11. Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wako ulimwenguni, nami naja kwako. Baba ulimwenguni, no, Baba mtakatifu, kwa ajili ya jina lako ulionipa uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama na sisi tulivyo. Nilipokuwapo pamoja nao, mimi niliwalinda kwa jina lako ulionipa na kuwatukuza, wala hapana hata mmoja wao aliyepotea, ila yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie. 15 na 16. Mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo. Wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Bwana, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako. Lipake neno lako na upako wako na ufunuo wako ili utubariki. Kwa jina la Yesu twaomba na kuamini. Haya ni maneno ambayo yalinenwa na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Na wakati anayanena maneno haya ni wakati sasa ako tayari kuondoka katika ulimwengu huu. Yesu makusudi yake ya kunena neno hili, alijua akiondoka tu na pasipo kuwahakikishia mitume na wanafunzi na wale ambao waliyekuwa wanamfuata wangekuwa na ile hali ya kutayarika na kushindwa Yesu akienda, sasa itakuwa ni namna gani? Mambo hayo hapa ndipo sasa Yesu anataka kuwahakikishia kitu katika ulimwengu. Na hapa ndipo unaona Yesu anakuwa specified sana. Anasema mimi siuombei ulimwengu, lakini ninawaombea hao ambaye Mungu uliyenipa, kwa sababu wao ni wangu na wao ni wako. Yesu anataka kumaanisha namna gani? Ya kwamba hapa kuna kitu anaweka, kuna mpaka anaweka kwa wale ambao wanampenda Kristo na kumfuata na wale ambao ni wa ulimwengu. Kwa hivyo wa ulimwengu kuna kitu hawana ambacho sisi kama Wakristo na kama kanisa la Kristo tuko nacho. Na hapa ndipo Yesu anawahakikishia ya kwamba na mimi dua hizi na maombi haya na anaeleza vizuri ya kwamba wakati mimi nilipokuwa hapa ulimwenguni, watu hawa mimi niliwalinda kupitia jina lako. Na kwa sababu Baba sasa mimi ninaondoka, maana mimi si wa ulimwengu tena. Baba, ninaomba kitu kimoja, ya kwamba na hawa watu kwa jina lako na kwa nguvu zako uwalinde. Kwa hivyo nataka kusema namna gani wapendwa, kuna kitu tulicho nacho cha kipekee ambacho hakiko katika ulimwengu wa kawaida. Utagundua watu wanang'ang'ana sana kujitafutia usalama, kujitafutia ulinzi, lakini kuna kitu nimegundua na mtu ambaye anayejuana na Mungu. Mtu huyu licha ya kutembea kama kawaida, lakini kuna nguvu za kipekee. Kuna malaika ambao hutembea na watakatifu na kuwalinda usiku hata na mchana. Watu hawa si watu wa kawaida. Ijapo nataka nikuonyeshe wapendwa, ukiangalia Yesu hasa sana alikuwa anazungumzia kuhusu ufalme Wa mbinguni, ufalme wa mbinguni. Nataka sasa nikuletee picha na mfano ya ufalme wa dunia, na ili sasa nikulete kwenye ufalme wa mbinguni. Ukiangalia katika ufalme wa dunia utagundua watu wakubwa na viongozi huwa wanawekewa usalama, huwa wanawekewa ulinzi, maana inajulikana wako na maadui wengi sana katika maisha yao. Utagundua hata na viongozi, watu kama wale unasikianga jaji mkuu, watu kama MP, watu kama maminista wameamuliwa na serikali asikule popote pale, maana kupitia chakula anaweza kutegwa na itakuwa ni hasara kubwa kwa serikali na hata kwa wale watu ambao anayewakilisha. Na ikiwa katika ulimwengu wa kawaida na ufalme wa kawaida kuna hizo structures za mtu mkubwa kulindwa, za mtu asiye wa kawaida kuchungwa. Sasa nataka nikulete katika ufalme ambaye wapendwa tuko, ili tena usiishi kwa hofu, ili tena usiishi mtu ambaye anastuka stuka kana kwamba ni mtu ambaye hajielewi. Ufalme wetu wapendwa ni ufalme wa ulimwengu wa rohoni. Ijapo wapendwa, hawezi kuona malaika wale wanaotembea na wewe na kukulinda, ingawaje huwezi kuliona kwa macho haya kwa urahisi. Jeshi lile Mungu analoliamuru ili lilinde mtakatifu. Pendwa, unaweza kuishi na amani. Pendwa, usiku na mchana unaweza kutembea bila kuhofu, bila na kuogopa na bila kuwa na shida yoyote. Na hapa ndipo Yesu sasa anaanza kutuonyesha na anasema hivi: Baba, maombi haya ninaomba siombei ulimwengu, lakini ninaombea hawa ulionipa. Wale ambao Mungu alimpa Kristo ni wale ambao wamekubali wokovu, wamekubali kutembea katika nuru. Hao ndio ambao Mungu alimpa Kristo kupitia kazi ya msalaba, na kwa hivyo sisi zote tu mali yake Mungu. Na anasema hivi, wakati mimi Yesu nilikuwa hapa ulimwenguni, watu hawa mimi niliwalinda, mimi nilifanyika ulinzi wao, mimi niliwalinda, mimi niliwakinga. Na ukitaka kuwa na uhakika ya kwamba Yesu wakati alikuwa hapa aliwalinda, angalia hata wanafunzi wakati wameingia kwenye mashua na walipoingia kwenye merikebu, Biblia inasema ya kwamba walipotoka na ufuoni, waliposonga kidogo, kukawa na upepo mkali, kukawa na mawimbi, kukawa na dhoruba, na Yesu alikuwa ameketi ametulia pale sheti. Biblia inasema ya kwamba wanafunzi wakahangaika wakihofia usalama wao, wakihofia ulinzi wao, lakini wasijue kuna mmoja waliye naye ambaye hata na upepo, kunaye mmoja waliye naye hata dhoruba zinamheshimu na zinamtii, maana hakuna mwingine aliye na uwezo na nguvu kama yeye. Lakini wakati walipogundua ya kwamba na tunasumbuka na tunaye mmoja ambaye yopaswa kulinda maisha yetu, wakati wamemuita Yesu, njoo, kwa sababu sisi tunaangamia. Yesu alipoamka, wapendwa nisikilizeni, tunaye mmoja anayetulinda. Tunao ulinzi wa kipekee, tunao ulinzi wa kishua, tunao ulinzi wapendwa. Unashinda watchman, unashinda kila kitu, unashinda ubwakari, unashinda hata kila kitu. Wapendwa, tunao ulinzi kwenye maisha yetu. Yeye aliposimama akaambia upepo, ninakuamuru kwa jina la Bwana utulie katika jina la Yesu. Bahari ikatulia na wao wakawa ni salama. Sasa Yesu anasema, wakati nilikuwa pamoja na wao, mimi mwenyewe kwa jina lako niliwalinda. Na sasa kwa sababu mimi ninaondoka, sipendi watu hawa wabakie kana kwamba ni watu ambao ni watoto yatima, ni watoto ambaye hawana usalama, hawana mtu wa kuwalinda. Anamuomba Baba, anamwambia Baba, sasa maana mimi tayari niko kuchukuliwa na niko kuja, maana mimi si wa ulimwengu na ninaondoka. Sasa Mungu, chukua nafasi yangu kwa jina lako na kwa nguvu zako na kwa uweza wako, watu hawa uwalinde.
Fanye namna gani? Unapomuuliza nifanye namna gani, anaanza kukupatia instructions zile ambazo zimetoka nje ya neno hili la Mungu, ili ya kwamba akushike mateka na akutumie vile unavyotaka. Wapendwa, nisikilizeni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mimi hata mchawi ashinde akirukaruka kwa hiyo geti yangu, mimi hata sina shida na yeye, mimi sina jambo na yeye, hapana. Nataka nikuambie hata siwezi ng'ang'ana na yeye, lakini tu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, lile ambalo nimelibeba, ninapaswa hata nilale vizuri na nimwambie wewe, fanya sarakasi yako, ukimaliza nenda. Lakini wapendwa, kuna watu wanaishi na hofu. Ati umeendewa na fulani. Kuna mtu anakuendea. Kuna mtu hakutakii mema. Ni sawa wapendwa, nisikilize mtu wa Mungu nikwambie. Leo hii kama Mungu anaweza kukufungua macho uone wale watu ambao hawakutakiagi, wapendwa, hata unaweza kuomba uhamishwe dunia hii. Wapendwa, tuna maadui. Wapendwa, tuna watu wengi, hata wengine kwa siri wanatupangiaga njama kwa siri, lakini ashukuriwe Jehova Mungu, hata kwa siri mahali sisi hatuoni, Jehova anakuja na anakulinda, hata wakutakie mabaya. Pendwa, kama umesimama vizuri, hata huko kwenye siri zao, ulinzi wake Jehova Mungu unasimama na unakutetea. Pendwa, kama unaweza funguliwa macho uone maadui, uone watu ambao hawakutakiagi mazuri, pendwa, hata unaweza sema heri niondoke kwenye ulimwengu huu. Maana angalia Yusufu, ni nani wanampangia njama? Ni ndugu zake wale wamezaliwa pamoja na yeye toka nitoke, pendwa. Lakini hata pamoja na hiyo, hata kama wanamtakia mabaya, hata kama wanajaribu kumwendea chini chini, lakini usalama wa Bwana, ulinzi wa Bwana ulitembea pamoja na yeye. Wakafikiria ya kwamba huyu tutamuuza, ndoto zake hatarudi kuotea hapa. Lakini pamoja na hiyo, maana Yusufu alikuwa ni mtu mcha Mungu. Yusufu aliogopa dhambi, Yusufu alisimama vizuri, bado usalama wa Bwana unatembea pamoja na yeye. Wanamkamata, wanamrusha kwenye shimo, ila tu halikuwa na maji. Unaona kile Mungu anasababisha. Wao walidhania shimo iko na maji, lakini kumbe shimo ikawa haina maji. Wakaambiana hapana, na hii jambo tunalolifanya si nzuri. Mtu ambaye ana ulinzi wa Mungu, hutetewa na Mungu hata kinyume na mahali usipoona. Maana mpendwa, nataka nikwambie, Mungu akikufungua macho uone maadui, na wengine hata ni washirika wako tu. Usifikirie ati ni watu wako mbali, hata wengine ni wale mnaruka na wao, mnasifu pamoja na wao, lakini mpendwa, wanaweza kukutakia uishe. Lakini hata pamoja na hiyo mpendwa, nimekuja nikuhakikishie, hauna haja ya kushinda ukiwajua, hauna haja ya kushinda uking'ang'ana na wao. Usijisumbue na wao, usijisumbue na wachawi, usijisumbue na hiyo vitu vingine. Jisumbue kujuana na Mungu, maana ukijuana na Mungu ulinzi anakupatia, hata maadui wakuinukie, hata wakupangie jambo wakati wa usiku, lakini usalama wake Bwana hata wakati wa usiku, wakati umelala, usalama wa Bwana ni pamoja na wewe. Wanasema hapana, sasa wacha tumuuze, wacha tumuuze. Ile mikono anaanguka, anaangukia mikono salama. Anaenda anajaribu kupelekwa hivi, anapelekwa hata kwa sel, hata kwa sel. Oh my God, ulinzi wa Mungu unakuwa pamoja na yeye, ulinzi unamuinua kuliko ahangaishwe na atumiwe vibaya na achapwe huko. Ulinzi wa Bwana unamuinua, maana Mungu anaweza fanya jambo lolote lile ili ulinzi wake uwe juu ya maisha yako. Siku moja tulikuwa tunaenda mazishi na mke wangu, na tulipofika pale Kamukuywa, kabla sasa tuvuke hiyo mto ya Kamukuywa hapa kwa mlima, kukawa na maaskari wa speed na ninaenda kuzikana. Sasa nimekanyanga Kumbe gari imepita 100, iko hapo 105, 106 hapo. Basi kasimamisha. Niliposimama nikashuka tu vizuri na nikawaongelesha vizuri, na kukawa kuna askari mmoja pale akakuja polepole akasema, na vile mimi nimekuona wewe unafanana na pasta, na unajua kama kuna watu tumedharau na tumechukia ni mapasta, maana hata ukimsimamisha hata akiwa na makosa anatokanga na kisimu kikubwa na vifungua anatingiza hivi na anaanza kupiga simu, na hapo sasa mimi nami nataka nikuonyeshe hata nami amenikuta kwa ofisi yangu, lakini wewe vile umekuja ya tumekuheshimu na tumeona wewe si pasta wa kawaida. Ulikuwa unaenda wapi? Nikawaeleza nilikuwa naenda mazishi na nilikuwa najaribu kukimbia, maana mimi ndio naenda kuzikana. Imagine alirudi kwa simu, kwa mfuko, akatoa simu akaniambia, nachukua namba yangu, maana wakati mwingine unaweza kujikuta kwa hali na ninaweza kukusaidia na uende na mtu obeeke. Wapendwa, nataka kusema namna gani? Mtu aliye na Mungu, mtu huyu ako na ulinzi, hata apite wapi. Oh my God, wachimbe shimo, wakutegee mitego. Nataka nikuambie, mtu aliye na ulinzi wa Mungu unakujanga tu, ila tu unaruka hiyo mtego, wanarudi kuulizana na huyo mtu alipita wapi? Ni ulinzi wa Bwana ulikutetea, mtu wa Mungu, ni usalama wa Bwana ulikuwa juu yako. Kitu cha muhimu, hakikisha na wewe hujaondoka nje ya njia yako. Kitu kinafanyaga tumilango tufunguke kwa madhara, kwa kurushiwa mishale, ni wakati unakuta Mkristo hasimami vizuri, anaenda anajaribu kuangalia kwa sababu hakuna mtu anamuona, anafanya jambo na anajifanya kwa sababu hata pasta hakuniona, kwa sababu hata wazee wa kanisa hawakuniona, na Jumapili anakuja, Bwana Yesu na asifiwe, pasipo kujua vile umefanya hivyo katika ule ukuta wa kukuzunguka wa kukulinda, ukuta wa kiungu wa kiroho, kitu kinafanyika ni mwanya unaanza kuonekana, na huo mwanya, nisikilizeni wapendwa, niwaambie, Biblia inasema namna gani? Ya kwamba shetani ambaye ni mshtaki wetu huwa akitembea akiguruma kama simba, ikiwezekana hata wale waaminio ashike mmoja nyara. Nataka nikwambie mpendwa, kama kuna kazi shetani huwa anajaribu usiku na mchana ni wale watakatifu, ikiwezekana akushike ili akuondoe katika tumaini. Imagine huyu mtu anakutafutaga usiku na mchana, wakati tu ulipookoka, wakati ulipiga magoti na ukaokoka na ukatangaza ya kwamba na nimehama katika ufalme wa shetani na nimekuja katika ufalme huu. Na ukumbuke makusudi ya shetani kutolewa mbingu, maana shetani alikuwa ni malaika kule mbinguni na alikuwa ni mwimbaji shupavu. By the way, Biblia inasema ya kwamba shetani alikuwa na keyboard na kinanda kila mahali. Angefanya tu hivi unasikia ti, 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 yaani alikuwa ni mwimbaji kule. Lakini ilifika mahali kwa sababu ya hiyo kipawa akaona kana kwamba anaweza kushinda Mungu, na ndipo akagawa malaika fulani, inasemekana ni thuruthi tatu, ya thuruthi moja, akafaulu kuwagawa wasimame pamoja na yeye wawe opposition kwa ufalme wa Mungu. Mungu alipoona hivyo akasema haraka sana watolewe kwa huo ufalme na warushwe huku duniani. Si unaona makusudi ya shetani kurushwa huku, na amerushwa na wale malaika walioasi Mungu, thuruthi moja ya malaika waliokuwa kule mbinguni. Sasa unafikiri huyo mtu ambaye amekuja alirushwa makusudi, naye akasema na mimi katika ulimwengu, kama umenifukuza kwa ufalme wako, nami katika ulimwengu huu, katika dunia hii nitahakikisha nimejenga ufalme wangu. Kwa hivyo makusudi ya shetani usiku na mchana ni kuwafuata wenye haki. Na kwa hivyo nisikilize, wakati ulipiga tu magoti tu hivi na ukasema Bwana Yesu, ukarudia Bwana Yesu, nimekuja kwako, ukarudia na mwisho ukasema nimekataa shetani na mambo yake yote, Na nimekuja kwake Yesu. Wakati huo imagine, kwa ufalme wa shetani kuliandikwa kibao. Ni kama vile mtu akitoroka kwa jela, atoroke kwa jela. Unaonaga serikali ya Kenya huwa inaandika hata vibao, hata kwa simu inatangazwa huyo mtu ni wanted. Kwa hivyo mahali atashikiwa tu, basi huyo mtu hatajiokoa. Hivyo ndivyo hata na wewe ulipookoka kwa ufalme wa shetani, na ujue ufalme wa shetani uko hapa kwenye dunia, si alirushwa hapa duniani. Kwa hivyo sasa yeye naye akatangaza, huyo mama ni wanted, huyo mzee ni wanted, huyo kijana ni wanted. Kwa hivyo anaishiki kutafuta kanafasi kadogo tu hivi, kamwanya kadogo tu hivi, na nakwambia akipata kamwanya, kama kuna mtu anajua kutumia nafasi ni shetani. Angalia mtu ambaye uliyemjua, mtu aliyekuwa ameokoka, arudi tu nyuma kidogo, maana hata Biblia inasema ya kwamba na mtu aliyejua uzuri wa Mungu akirudi nyuma tu kidogo, haleluya, shetani huenda na kutafuta mapepo wabaya sana zaidi ya saba. Kama alikuwa na mmoja, anatafuta wale saba wakuje wanase huyu mtu, maana wanajua huyu mtu ni wanted, na wakati mwingine huruka upande wa Mungu. Basi sasa tunamnasa, na ndio Biblia inasema namna gani? Hali ya huyo mtu inakuwa mbaya kuliko hali ya mbeleni. Angalia mtu akitoka kwa wokovu, uone vile huwa anachapanga, uone vile anachakaanga. Mtu uliyejua ameokoka na amerudi nyuma, uangalie watu wengi, uone vile huyo mtu huwa anachakaa, maana shetani ameishi kukutafuta na amejua wewe huruka upande ule wa Mungu, na kwambia hakikisha. Na unajua Biblia inasema namna gani? Ya kwamba na makusudi ya shetani ni kuiba, kuharibu na kuua. Sio nataka kusema namna gani? Wakati tu umejikoroga kidogo, wakati umejichanganya kidogo, ni sawa pastor hakuona, ni sawa hata wazee wa kanisa hawakuona, lakini usijue kwa hilo tendo umetenda katika ulinzi wako, katika usalama wako, umefungua kamwanya. Ni sawa pastor hakuona, lakini nataka nikwambie kwa hiyo kamwanya umefungua, shetani atakuwa akitumia, atarushanga mishale, atakuwa akikurushia, na utaishi kujuta, utaishi kuwa na mwiba. Peka pendwa, ni vizuri usimame vizuri, ili unaposimama vizuri ujitengenezee ua wa kulindwa na yeye Mungu. Watu wengi wamekuwa wakiuliza kwa nini niko upande wa Mungu na haya na yale. Unajua kuna mambo wapendwa huwa yanakuja ili Mungu ajitukuze, na kuna mengine yanakuja yakiwa ni mwiba na mapigo. Na unaona jambo ambalo linakuja ili Mungu ajitukuze, oh my God, hata kama ni mzito namna gani, unakutanga Mungu anakupenyezea kamlango kakutokea mpaka watu wanabaki kusema na huyu mtu ako na Mungu. Hilo ni jambo ambalo Mungu anataka kujitukuza, lakini kuna mambo mengine yanakuanga ni mapigo, na haujawahi kuwa na kitu kina machungu kama mapigo, maana unapigwako kidogo, wakati kidogo unataka kukaa na amani, unapigwako tena. Shetani anahakikisha hakuna wakati utakuwa na amani. So nataka kusema namna gani? Yesu akasema, Baba, watu hawa uwalinde. Nataka nikuambie mpendwa, unalindwa na nguvu za Mungu. Ijapo kwamba hauwezi kuwaona kwa macho, ijapo wakati mwingine unaweza kosa kuwaona, lakini mpendwa, siku moja kuna mtu alipita kwangu, na huyu mtu hajaokoka, lakini kuna maneno aliniambia, na akaniambia, Pastor, unajua mimi natokanga kazi kama nimechelewa, lakini huwa nikishangaa mimi kwako kwa gate Ninapopita ninasikianga uoga, na nikiangalia ninaonaga watu wawili wanakuanga, mmoja amesimama upande huu na mwingine, na ni mtu ambaye hajaokoka. Kaniambia nikitembea hapo nasikianga ni kama nimepatwa na uoga, na ninaonanga watu wawili. Mimi sikujua, hata mimi sijawahi kuwaona, lakini hapo ndipo niligundua ya kwamba na kumbe wapendwa, tunaye malaika wakati wa usiku. Si ni Biblia inasema ya kwamba kuna malaika hufanya vituo, na hili ni neno la Mungu katika kitabu cha Zaburi ya kwamba na malaika wa Mungu hufanya vituo ili kuwalinda watakatifu. Nataka kusema namna gani? Usikose kulala ati kwamba kuna mchawi anaweza kutembea. Usikose kuwa na amani ati kwamba kuna watu wanakuonea. Na kuambia ukifunguliwa macho uone wale watu ambao hutupangia njama. Wewe unafikiri pasta kama mimi ambaye ninahubiri Injili, wewe unafikiri nina maadui wangapi? Wewe unafikiri nina maadui wangapi? Halo? Unafikiri nina maadui wangapi? Wengi sana maadui wako ambao wanakusudia hata ikiwezekana wanitege waniangushe ili nikose kuhubiri habari hii. Maana habari hii wapendwa, shetani haipendi. Lakini sikilizeni wapendwa, hiyo si jambo la kufanya sasa nikose kutembea usiku, ya kwamba uniite nikose kuja. Wapendwa, nisikilize nikwambie, hata uniite saa 9 mimi utaniona nikiwa hapo, na sina shida na sina jambo lingine, kwa sababu ninajua ninalindwa na nguvu zake Bwana. Ijapo unaweza kuniona peke yangu, lakini mpendwa, ninalindwa. Angalia mtu mwambie, kama hujajua mimi nina walinzi. Siku moja nikiwa Amuka, na ninaposema hivyo nataka mtu anisomee Wafalme wa Pili 6 mstari wake ni wa 13. Wafalme wa Pili mlango wake wa 6 tuanzie mstari wa 13, asoma tu mistari michache. Nikiwa kanisa la Amuka, na ikawa siku moja kukawa na kesha katika kanisa letu la Makuu, na kulipokuwa na kesha ya vijana, basi vijana wakaenda. Vijana walipoenda, kukawa kuna wasichana wa pili, na kama kuna wasichana moyo wangu ulipenda, hao wasichana niliwapenda, maana hawa wasichana hawangecheza na mambo yanayoitwa ya wokovu. Mama yao alikuwa anaitwa Mama Muthama. Kama kuna mtu anajua Amuka, anaweza jua Mama Muthama. Mama Maina nikisema hivyo, maybe anajua Mama Muthama. Wasichana wawili niliwapenda, maana ni wasichana walidhamini wokovu wao, na ikawa kesha sasa iliisha masaa ya saa 9. Hao wasichana na wengine walikuwa wametoka wakajijaza ni wawili, na wakasema sisi tunaenda. Sasa walipokuja wakakatia barabara iko hapo Emoru, si mnajua hiyo njia ya Emoru, ukivuka pale mtoni pale mbele kuna shamba iko hapo kubwa inapandagwa mahindi upande huu na mahindi upande huu. Nani ashawahi kupita hiyo barabara? Kubwa sana, yani kubwa, na kuna baramwezi. Sasa wasichana wamekuja. Sasa ikawa kuna hii vijana wakora, ni kama sijui walikuwa wametaima ama walikuwa wametoka wizi. Vijana walikuwa vijana watatu na hao wasichana ni wawili. Walipokuja wakawazingira, leo ni leo, leo tumewapata. Lakini wale wasichana hawakuanza kupiga nduru, hawakuanza kuita mama. Kitu kilichofanyika, wale wasichana walianza kuomba shakara maganda ye katara bosheke mako, na kuambia sijui ni nini kilichotokea pale kikachanganya wale vijana na wakasikia hofu, kila mmoja, hakuna aliyetoroka na njia ya yule mwingine. Wasichana wakaondoka wakiwa salama, wakaenda nyumbani. Wapendwa, ni kwa sababu gani? Tunaye usalama, tunaye ulinzi. Ukijua maadui wanayeotea familia yako, wanayeotea Penyeza katikati ya maadui, wapende wasipende, kwa sababu tuko na usalama. Watakuwa wakipanga njama, ila wanatuona ng'ambo ile, wanashindwa tumepita namna gani. Nani ashawahi kupita hali mpaka ukiangalia hiyo hali unashindwa nimepita namna gani? Mpaka ilikuwa unaona ni kana kwamba hapa ni kifo, hapa ni mauti, lakini Mungu anakupenyezea. Nani ashawahi kupita hali kama hiyo? Nani ashawahi kupita hali na kweli unaona hii ni kama mauti? Nani ashawahi kupita hali kama hiyo? Ai, ninazungumzia watu ambaye hawaishi ulimwengu, hamjawahi kutana na mambo. Nani ashawahi kupitia hali mpaka unaona hii Lakini unapita katikati, oh my God, unajikuta upande ule mwingine, unasema Bwana utukuzwe, ni kwa sababu hakika hii si mawazo ya mwanadamu. Wafalme wa Pili 6:13. Nani amefika pale?
Akasema, enendeni mkamwangalie aliko, nipate kupeleka watu kwenda kumchukua. Akaambiwa ya kwamba, tazama, yuko Dothani. Kwa hiyo akapeleka huko farasi na magari na jeshi kubwa. Wakafika usiku, wakauzingira mji ule pande zote. Hata asubuhi na mapema, mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole we bwana wangu, tufanyeje? Akajibu, usiogope, maana walio pande nasi akajibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote.
Haleluya! Haya ni maneno yamenenwa na neno wa Mungu ya kwamba siku moja mtumishi wa Mungu Elisha ameenda kule Dothani. Alipokwenda kule Dothani, kumbe kuna mfalme anapanga njama sirini ya kuangamiza mtumishi wa Mungu Elisha. Na hapa ndipo nimekuambia mpendwa, ukijua hata wakati wa usiku maadui ambao hukuotea, watu hupanga njama. Hey. Atukuzwe Bwana wetu Yesu Kristo. Wewe unafikiri mwalimu Nyomo kwa hiyo shule hakuna mtu anaweza penda akutoe huko ndiye apate hiyo nafasi? Wako. Lakini hata katikati ya hao maadui, imagine promotion yako imefichwa tu katikati ya huko, hautakiwi. Huko tu unakuta tu umepenya na promotion yako inapatikana hapo. Unakuwa principal na wanaanza kuulizana na alipitia wapi? Si tulifikiri tutakamaliza. Sasa unakuwa principal, wewe ndio unaweza kuambia wewe enda, wewe kuja. Hapo hapo katikati ya maadui. Sasa mtumishi wa Bwana Gehazi ako Dothani, naye huyu mfalme anachukua watu na jeshi na mafarasi, endeni huko Dothani mkaniletee huyo mtu. Biblia inasema ya kwamba wakaja wakauzunguka ule mlima, wakazunguka mahali walikuwa. Nataka nikuambie kama unaweza jua hata hiyo nyumba yako. Mama nisikilize, hiyo ndoa yako nisikilize. Kuna watu haleluya, huwa hata hawapendi kuona vile mnakujanga na huyo mzee umeshika Biblia na unatembea. Kuna watu wafurahii, kuna watu wanauliza, na je, ingekuwa ni mimi ninatembea hivyo? Wewe mzee, vile unaonaga ukienda na kamfuko kakiwa kamejaa tu vitu, wewe unafikiri ni watu wangapi wanasema? Mama nisikilize, kuna wamama tu hapo kando wanaulizanga, na mimi huyu angekuwa ni wangu akujenge na kamfuko tu ameshika hivi. Lakini nisikilize, katikati ya mabaya hayo, Endelea. Sasa wamekuja wakati wa usiku, wamejipanga vizuri, na ika happen Elisha alikuwa na mtumishi wake Gehazi. Gehazi akatoka nje wakati wa usiku. Alipotoka akaangalia kilima chote kimezungukwa na magari na farasi za vita. Alirudi tu mbio kwa nyumba, akamwambia mtumishi wa Mungu, ole wetu, maana sasa tumekwisha. Nisikilize nikwambie, hautakwisha, utaponyoka. Hautakwisha katika jina la Yesu Kristo, lakini utafaulu. Kazi yako haitakwisha, lakini itafaulu. Watoto wako hawatakwisha, lakini utapenyeza, utawalea na watakuwa wa msaada kwako katika jina la Kristo Yesu. Akamwambia, ole wangu, tumekwisha, nabii wa Mungu. Naye Elisha hata hakutoka nje kuangalia. Yeye alimwambia, ole wako, ungejua walio upande wetu ni nani? Ni nani hao? Elisha alikuwa anasema walio upande wetu. Wewe unafikiri ni nani? Wewe unafikiri ni nani walio upande wetu? Ni majeshi wa Mungu. Kumbe mpendwa, hata wakati Mkristo uko hatarini, hauko peke yako. Angalia mtu mwambie, kumbe sikuangi peke yangu. Angalia mtu aliye karibu na wewe mwambie, kumbe sikuangi peke yangu. Kuanzia leo wacha kujidunisha, wacha kuwa na hofu, wacha kuwa na utisho ati kuna watu wanakuendea. Ati kila mara unakaa ukiangalia ati kuna watu wananiendea. Sasa ukikaa ati kuna watu wanakuendea, utaishi na watu? Mimi nataka nikuulize, utaishi na watu? Na ndio unaona Yesu anasema katika mstari wa 15 na 16, hawa Mungu siwaombei uwatoe kwenye ulimwengu. Halo, siwaombei uwatoe kwenye ulimwengu, lakini ninaomba katikati ya ulimwengu, katikati ya mahali palipo na ubaya, ninawaombea ya kwamba Mungu Baba na uwalinde. Kwa hivyo pendwa, hatutaondoka kati yao, lakini tutalindwa na Jehova Mungu. Hatutaondoka katikati yao, lakini tunalindwa. Kuna mtu ananipata? Na sasa ukaenge ukiogopa, ukiona watu wanapita, unakaa kuogopa sasa huyu. By the way, nisikilizeni, mtu ambaye amesimama vizuri na Mungu, hata kuna mtu unaweza kumuona tu hivi na humjui, usikie huko moyoni mwako umemkataa. Na kuna mtu unaweza kumuona tu na hata ni mgeni, na usikie hata moyoni mwako kuna amani na yeye. Sasa ukikaa ati watu wataniendea, wewe hautaishi na watu. Atukuzwe Bwana wetu Yesu Kristo. Jina la Mungu wetu lisifiwe. Sasa kama utaishi kuogopa na watu, na wewe unafanya biashara na mchawi akuje na pesa, kumbe anataka kukushika na pesa yake. Sasa utajuaje ni mchawi ukose kumuuzia sukari? Lakini nisikilize mpendwa, chochote ambacho tunachokishika kwa mikono kimetakaswa, kimewekwa uweza na upako wa Mungu, ya kwamba hata akichukua kwenda, hata jaribu, fanya kile utafanya. Wewe unafikiri tunategangwa namna gani? Nakwambia Mungu akikufungua macho kuanzia leo, wacha kushinda ukihofu ati watu wananiendea, watu wanaendea mtoto wangu, watu wanaendea ndoa yangu, watu. Sasa sitabidi sasa uhame dunia hii. Lakini ukijua msimamo wako, ukijua ya kwamba unalindwa, oh my God, hata wakati wa usiku unapotaka kulala unaambia Mungu nakushukuru kwa sababu ya kunipa mchana mzuri, na sasa Bwana ninaenda kupumzika. Neno lako linasema ya kwamba usingizi ni kipawa. Mwaga maji hivi. Sasa unaweza kuwa tofauti na mchawi kwa njia ipi? Nisikilize mpendwa, na je maji ikiisha? Na je hiyo maji ikiisha? Kwa hivyo ni kumaanisha hiyo maji ikiisha, sasa wewe uko hatarini. Nisikilize, tuwe na maji.
Usiku na mchana. Kwa hivyo sisi hatupaswi tutembee na maji, tutembee na mafuta. Hujawahi kuona watu wanakaa ni kama waganga, ni kama wachawi? Hata kuna makanisa ingine watu wengine wanafanya watu kama wachawi, ati mpaka atembee na tu mafuta, ati akitaka kupanda gari apakeko gari, ati gari iwe na usalama. Sasa hata dereva na taniboi wakikuona unapakapaka we, hata abiria wengine, Baba Steve, ati umebeba mtu na anachukua kachupa na mafuta, we utafikiri namna gani?
Ashuke.
Eh? Si huyu ndiye mchawi? Si huyu ndiye mganga? Wapendwa, nisikilizeni. Haleluya! Sisi tunalindwa nazo nguvu zake Jehova Mungu. Angalia mtu aliye karibu na wewe umwambie, kumbe wewe unakuanga na mabodyguard. Angalia mtu mwambie, kumbe wewe unakuanga na walinzi. Maana watu wamefanywa mateka, atutembeenge na maji, atutembeenge na mafuta. By the way, sikilizeni niwaambie, mafuta haikuwa ya kutumika na kila mtu na kila mahali. Kuna mtu ananipata? Kwa sababu sasa Elisha alitumia chumvi wakati alitakaza maji ya Jeriko. Sasa tukaenge na chumvi, tunakuja tunamwaga kidogo kwa madhabahu pia ati upako hivi. Hiyo ni ujinga ya kiroho. Ambia mtu ujinga ya kiroho. Wapendwa, ndani yetu sisi tuliye na Yesu, haleluya, tuko na ulinzi, tuko na jeshi. Hey, eh? Halo, tuko na jeshi. Ambia mtu tuko na jeshi. Sasa Elisha akasema walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande ule. Kumbe Mungu huamuru majeshi watulinde hata wakati uko hatarini, hata wakati uko kwa shida. Nisikilize mama, juaga hauko peke yako. Hey, juaga hauko peke yako. Hata ukiwa kwa shida, nguvu za Bwana ni pamoja na wewe. Elisha akaomba tu, Mungu naomba umfungue huyu mtu macho. Leo ninaomba ufunguke macho, ujue usalama, ujue ulinzi Mkristo aliye nao katika maisha yake. Mkristo umelindwa. Hebu angalia mtu mwambie umelindwa wewe. Mwambie hata pesa zako by the way zimelindwa. Hata mganga jaribu kwenda kuzichukua, wewe umelindwa. Unajua watu wameishi kuogopesha watu na kuofisha watu. Watu wanachukuanga pesa. Sasa kama unafanya biashara, sasa utajuaje mganga na asiye mganga? Utajuaje? Si watu wote ni watu, Baba Monica. Lakini kitu nahitaji ni uwe na nguvu za Mungu, ya kwamba hata akichukua nguvu za Mungu, haleluya, zina nullify hizo nguvu zingine zote. Sasa mimi kama pastor, na watu hata wanakujanga kwangu, mwingine ako na njaa huyu, lakini kuna wengine roho yangu ikinizungumzia, kama kuna mtu alikuja na akawa anasisitiza nataka tu pesa, sitaki msaada mwingine, na roho yangu ikaniambia simpei pesa, kama ni chakula kule nitakupa, lakini wewe umesisitiza pesa, kwani unataka kwenda kuzifanya nini hiyo pesa? Hey, hey. Halo, asifiwe Bwana. Na hapo ndipo ninawaambia hata wewe unayefanya biashara, si kila mtu anakuja na kuomba unamsaidia. Wakati mwingine sikilizanga hata roho yako. Ninazungumza na mtu, unaweza kufa ukarimu wako. Si kila mtu. Kuna mtu mwingine unasikia moyoni huko, unasikia kuna vita. Usimpe. Kama ni hoteli mwambie twende, nunua chai na mandazi kula. Kuna mtu ninazungumza na yeye. Kuna mtu ninazungumza na yeye. Lakini si kukaa na kachupa ati ukaege na kachupa. Mama Dumu kwa dua yako unakaa na kachupa ati ukipewa pesa. Si utaonekana hata wewe ni mganga. Lakini ukiwa na nguvu za Mungu unapozishika tu hivi zinatakaswa. Hata kama zilikuwa na vitu, haleluya, nguvu za Mungu zile uko nazo, ukishika pesa inakuwa imetakaswa. Ninazungumza na mtu, unachokihitaji ni ukae vizuri.
Angalia mtu mwambie kaa vizuri ndio ujitengenezee ukuta wa ulinzi. Si angalia mtu mwambie kaa vizuri. Na umwambie uchunge sana usipenyeze mianya. Wakati umekaa hapo kidogo vibaya, unafungua nini? Unafungua nini? Na Waswahili walisema usipojenga ufa. Usipojenga ufa, kamilisha methali hii. Usipojenga ufa. Kwa hivyo chunga hiyo kamwanya sana, chunga hiyo kaufa sana, maana unaweza chunga, unaweza cheza na hiyo kamwanya ujenge ukuta. Elisha akasema, fungue huyu macho aone walio upande wetu. Elisha alipofunguliwa akaangalia, kumbe kilima upande wao kilikuwa kimejaa majeshi. Ninazungumza na mtu mchana wa leo, wewe kuna jeshi ya Bwana imekuzunguka. Usitembee na hofu tena, usitembee ukiwa na hofu tena na kuangalia angalia watu na macho ingine, ati ataniendea, atanioka. Ukijua maadui wale tunakuanga na wao, uliza mtu, wewe unajuanga maadui wale wanakufuatanga wewe? Kama Mungu anaweza fungua macho, ninaona hivi, ujue maadui. Ujue maadui wale huwa wanakufuata. Hey, na kufuata nyumba yako. Wewe unafikiri ni wachache? Mama Maina, unafikiri ni wachache? Lakini wanaonaga Mama Maina anapenyeza tu na anaendelea tu. Nimekuja nikuambie, tutaendelea wapende wasipende, tutabarikiwa wapende wasipende, tutainuka wapende wasipende, hata maadui watuotee, tunaye ulinzi, tunaye usalama, kwa sababu Yesu alisema siuombei ulimwengu, lakini hawa Baba ulionipa ninaomba uwalinde katikati ya ulimwengu uliyejaa na mabaya. Baba uwalinde. Nimetangaza ulindwe na Jehova Mungu, nimetangaza biashara yako ilindwe na Mungu, nimetangaza watoto wako walindwe na Jehova Mungu, nimetangaza karia yako ilindwe na Jehova Mungu, nimetangaza promotion yako ilindwe na nguvu za Mungu. Maana unafikiri hata promotion yako, unafikiri ni watu wengi wanaweza penda upate promotion kwa hiyo kazi unafanya? Unafikiri ni watu wengi wanaweza penda upate promotion? Kwa hiyo laini hapo unafanyia biashara, unafikiri ni watu wengi wanaweza penda kuona ukifaulu? Mwalimu. Kwa hiyo shule unafikiri ni watu wote wanaweza penda? Hata ni walimu wengine. Unajua wanafunzi hawawezi kukutakia mabaya, maana mwanafunzi anataka tuwe umsomeshe naye, lakini walimu wale mnasoma na wao, wewe unafikiri ni wote wanaweza kukutakia? Lakini imagine promotion yako imefichwa tu kwa hao ambao hawakutakiangi, hapo hapo tu. Leo nimekuombea ulindwe na Jehova Mungu, ulindwe na nguvu za Mungu. Maisha yako yalindwe na Jehova Mungu, maisha yako yalindwe na ulinzi wa Bwana, maisha ya watoto wako yalindwe na nguvu za Mungu, baraka zako zilindwe na nguvu zake Mungu. Maana usifikirie hata maadui hufurahia tukibarikiwa. Wewe unafikiri watu wanafurahianga tukibarikiwa? Ati umejenga kanyumba kazuri unafikiri ati watu wote wanafurahi. Umenunua kagari unafikiri ati watu wote wanafurahi. Umenunua kasimu unafikiri ati watu wote wamefurahi. Umevaa kanguo mpya unafikiri watu wote wamefurahi. Na wengine unasimamaga utoe ushuhuda, lakini wanabaki wakisema hata sio ushuhuda, alitaka kutoa, alitaka kusimama tuone yako na nguo mpya. Nisikilize mpendwa, haijalishi watasema nini, haijalishi watakupangia njama, lakini mpendwa, tunaye Jehova Mungu anayetulinda usiku hata na mchana, tunalindwa na Jehova Mungu. Ninakuombea ulindwe na nguvu za Mungu usiku na mchana, watoto wako walindwe na nguvu za Mungu, nyumba yako ilindwe na nguvu za Mungu, mzee wako, mume wako akiondoka kwenda kazini alindwe na nguvu za Mungu, arudi na baraka kwenye nyumba yako. Watoto wenu walindwe na nguvu zake Mungu. Inamisha uso wako mahali ulipo, ambia Mungu, ninakushukuru kwa sababu nimejua kuna malaika, kuna jeshi wanaonilinda. Sitatembea kwa hofu tena, ati nitarogwa, ati nitaendewa kinyume, ati nitaendewa kichini Jina la Yesu Kristo, hata wakinipangia njama, ulinzi wako Bwana ufungue hizo njama. Hata wakinitegea mitego, ulinzi wako Jehova Mungu utegulie mitego yote, unipe ushindi katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Watakuchimbia mashimo, lakini ulinzi wake Jehova Mungu utakuwa ni juu ya maisha yako. Watakuendea kinyume, lakini ninatangaza nguvu zake Bwana zikulinde mtakatifu, zilinde maisha yako, zilinde nyumba yako, zilinde ndoa yako, zilinde pesa zako, zilinde baraka zako katika jina la Yesu Kristo. Elisha akamwombea mtumishi wake Gehazi na kumwambia ya kwamba walio upande wetu leo, ninataka nikutabirie, walio upande wako ni wengi kuliko walio upande wa dunia katika jina la Yesu Kristo. Walio upande wako, walio upande wa biashara yako, walio upande wa watoto wako, walio upande wa ndoa yako ni wengi kuliko wao wa maadui katika jina la Yesu Kristo. Ninakutabiria ya kwamba penyeza mtakatifu, fanikiwa mtu wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Katikati ya mitego mingi ya maadui, ninaomba Bwana akulinde, ninaomba Bwana akuinue, ninaomba Bwana akuvukishe katika jina la Kristo Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Ninatabiri siku hii ya leo kana kwamba kuna maadui wamekutegea mitego, ninapangua hizo njama zote katika jina la Yesu Kristo. Kana kwamba kuna watu wamekuwa wakikuendea, ninapangua hizo njama katika jina la Yesu Kristo. Hizo vikao vya siri wamekuwa wakikaa kukupangia wakumalize, kukupangia wakuangamize, waangamize watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba ulinzi wake Jehova Mungu ulinde watoto wako, ulinde maisha yako, ulinde biashara yako katika jina la Yesu Kristo. Utoke ukiwa salama, utoke ukiwa salama, upitie kwa hiyo njia, ufaulu na ufanikiwe katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninapangua kila mipango ambayo imekuwa ikipangwa kinyume na maisha yako, ambayo imekuwa ikipangwa kinyume na watoto wako, ambayo imekuwa ikipangwa kinyume na biashara yako. Ninatangaza siku hii ya leo ulinzi wake Bwana katika jina la Yesu Kristo usimame ukutetee, upangue hizo njama na hiyo mitego yote katika jina la Yesu Kristo, na wewe utembee salama, na wewe utembee uhuru, usherehekee ushindi wake Bwana, kwa sababu Bwana ni upande wako ili kukulinda katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu awabariki, Mungu awainue, Mungu awatembelee, Mungu awatembelee na Mungu awahudumie katika jina la Yesu Kristo. Hautasongeshwa kwa watoto wako, hautasongeshwa kwa hiyo ndoa. Hata wakusukume, watakusukuma, lakini mwisho utasimama na utanawiri kwa hiyo. Asisinzie yeye akulindaye. Eh? Asisinzie, sio kulala, asisinzie. Eh? Ndangĩhĩtwo. Baba si unajuaga sisi madereva unaweza kung'ang'ana, unasikia ni kidogo ime baba si unajua, si umejua hiyo, unashtukia tu kame ikahenuka ũguo. Yeah? Na unajua hiyo ndio inaangushaga gari. Lakini sasa Mungu anasema mimi mlinzi, hata kusinzia, ati useme anaweza sinzia ati adui yake amepenya. Hakuna. Angalia mtu mwambie asinzii. Na kwa hivyo wewe adui haupenyi. Si utabirie huyo adui umwambie haupenyi. Hata kwa kazi yangu wewe haupenyi. Adui sikia, haupenyi. Hakuna, sikupei nafasi. Hata kwa baraka zangu haupenyi. Si Mungu awabariki na Mungu awatende mema. Bwana awainue. Mulindwe na nguvu za Mungu.
Wajua kunichekesha kweli, Mungu wa amani yangu, wajua kunipa amani, Mungu wa